Kwa B level bar.
Mzee wangu ndugu yangu.
Ya
Professional driver. Nakubali baba, una gari na nyota juu. Hii ndio Rolls Royce.
niko na tajiri B level bar.
Mimi ndo tajiri. Mimi ndo tajiri mimi.
Kile uliongeza zako mkenge kwenye neno la chawa, kumbe una akili timamu, kumbe tajiri.
Mimi ndo tajiri. Mimi ndo tajiri hivyo ndo nataka
Muache sasa kwenye uchawa, kumbe wewe tajiri huko na mabilioni ya fedha.
Unataka uninyime hela. Hii ni mbinu ya Diamond kuninyima hela eti mimi ndo tajiri. Eh bwana, sio mchezo lakini Rolls Royce bwana.
B level bar.
Rolls Royce Diamond hapa ndo uliua. Hapa ndo maisha ya sanaa yalipofikia kwenye level ya juu kabisa. Rolls Royce ilishindikana, watu wameishia kwenye V8.
974. 974 dola.
Laki tisa sabini na nne dola ni zaidi ya bilioni 2.6 ndo hela za Kitanzania. Hapa sasa ndo level ya magari umeimaliza. Sasa hivi Bigi, nataka uniletee ile Cyber Truck.
Saba 100,000 dola, hela ndogo sana.
Kweli?
Saba laki dola 100,000 dola hii Hii pa kufika hapa dola 974,000.
Hii dola 900,000. 974,000.
Cyber truck pa kufika hapa dola 200,000, hela ndogo la Cyber truck.
Cyber Truck, Cyber kama milioni 500.
Actually gari uliona wewe Marekani ya Matutu alinunua kwa sababu yangu.
Matutu na Matutu anakubali sana.
Unajua. Ndugu yangu, ile gari uliopanda Marekani ya Matutu ni gari yangu actually.
Matutu, yani anakuita uncle, uncle. Kweli?
Matutu kanunua kwa sababu yangu mimi.
Ibana, hii ni baada ya after party kutoka katika party ya kwake Diamond Platnumz. Katika siku ya jana ulikuwa kuna tukio moja kubwa sana ambalo tukio hilo basi Diamond Platnumz pamoja na Wasafi nzima kiujumla walikuwa wanashirikiana kwa ajili ya kuzindua movie ya Serengeti. Movie ya Serengeti ambayo Diamond Platnumz kwa hivi sasa yeye ndiye brand ambassador wa kampuni hiyo ya Serengeti, na kwa Tanzania nzima yeye ndo anakamata usukani, alafu wengine ndo wanafuata. Itambulike kwamba biashara ya kuwa brand ambassador imewasaidia sana wasanii wengi sana kwa hapa nchini Tanzania, especially Diamond Platnumz. Lakini pia hata wasanii wengine, mfano kipindi cha nyuma Harmonize alisha kukamata usukani katika kampuni moja inaitwa Sayona, lakini kampuni ile baada ya muda mfupi kuweza basi kufanikiwa na mambo yake yakaanza kuenda tena kama walivyokuwa wamepanga, basi wakaamua kustopisha mkataba pamoja na Harmonize. Mpaka kwa hivi sasa Sayona inasemekana kwamba imebidi wastopishe kulingana na kwamba waliwekeza nguvu kubwa katika kipindi cha mwanzo, lakini kwa sasa hivi katika kipindi hicho wameshindwa kuendeleza brandi hizo au juisi hizo katika mikoa tofauti tofauti nchini Tanzania. Mpaka kwa hivi sasa Diamond Platnumz anasema kwamba ana malengo ya kuileta Cybertruck ya kwake ambayo yuko nchini Marekani, ambayo mpaka kwa hivi sasa wanasema kwamba ya Matutu ndio mmoja kati ya mtu ambaye anamiliki gari hiyo akiwepo kule Marekani. Yaani Baba Levo alivyokwenda Marekani, gari aliyokuwepo anaipanda Diamond Platnumz kwa maneno yake, gari aliyokuwa anaipanda ni ya kwake, na ndio maana baada ya muda mfupi akapiga kijana ambaye anaitwa Yamatutu kutoka huko nchini Marekani, na akaongea naye na kumwambia kwamba angalau basi afanye mchakato mapema kabisa yani hata kesho kukikucha mwamba aende kuipiga kwenye container ili iweze kufika nchini Tanzania. Cybertruck mpaka kwa hivi sasa nchini Tanzania hazijafika. Na Diamond Platnumz atakuwa labda msanii wa kwanza kuweza kumiliki Cybertruck, ambao Cybertruck hiyo ni moja kati ya magari ambayo ni latest katika kampuni ya Tesla. Tesla ni kampuni ambayo inafanya poa sana katika swala zima basi la magari, lakini pia katika swala zima la roboti, katika swala zima pia la internet. Basi ni moja kati ya kampuni ambayo ina uwezo mkubwa sana katika nchi za wenzetu tofauti na Tanzania. Bado tunasuasua katika jambo hilo. Basi nikupe tena habari mpya katika jambo ambalo ni jema zaidi. Tesla bado katika nchi ya Tanzania wameweza kupata barua kutoka kwa waziri mkuu, ambayo basi barua hiyo inahusisha swala zima basi la wao kuweza basi kuwekeza katika nchi yetu ya Tanzania, yani kufunga satellite, ambapo satellite hiyo basi itakuwa ni kwa ajili ya internet hapa nchini Tanzania kama ilivyo mitandao mingine. Basi bana, haya ni yale ambayo nilikuwa nimekuandalia. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.